Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Lakini pia tukihamia upande wa wananchi, kichwa cha habari kikubwa kimeandikwa kwamba kocha Nabi amchambua striker mpya Yanga. Lakini pia kuna kahabari kadogo pembeni kanasema mastriker Yanga wahofia kuuliwa. Kwenye habari hii unadhani kocha Nabi kumchambua striker mpya Yanga, unadhani hii nguvu ambayo anaitumia wanatumia klabu ya Yanga kuongeza striker, kulikuwa na umuhimu wowote pia wa kuongeza striker?
Ni kweli, ni wazi kabisa kwa klabu ya Dar es Salaam Young Africans kwenye misimu ya hivi karibuni mitatu minne walikuwa wanafeli au walikuwa wanahitaji striker ambaye mwenye uchu wa mabao na anajua kweli kuweza kulijua goli. Tumeona wameweza kumpata Fiston Kalala Mayele ambaye kwa msimu miwili hapa ameweza kuonesha ni striker ambaye ni tegemezi sana kwa upande wa Yanga, lakini changamoto inakuja pale endapo Fiston Kalala Mayele labda ameanzia bench au endapo amepata injury. Si unajua kama ni mchezaji pia yeye ni binadamu wala hawezi kutumia mashine, au sometime kocha anaamua kumpumzisha kutokana, tumeona mechi nyingi sana Fiston Kalala Mayele akicheza dakika zote 90. Kwa hiyo ni changamoto sana inaowakumba Dar es Salaam Young Africans kukosa mbadala mwingine wa Fiston Kalala Mayele. Tumemwona Makambo yupo na kocha anajaribu mara nyingi sana kuweza kumpatia nafasi, lakini Makambo hawezi kuofa kile kitu ambacho kiweze kumshawishi kocha Nabi aendelee kuweza kumtumia. Na huenda kwenye dirisha dogo tunaloelekea ili huenda Makambo akaachwa, kwa sababu Makambo alipita Yanga misimu iliyopita, akaenda nje akarudi tena, kurudi Makambo yule wa mwanzo na Makambo wa sasa ni tofauti. Tumeona Makambo ameweza kucheza mechi nyingi sana, lakini haoneshi kile kitu ambacho aweze kumshawishi kocha aweze kuwa anamwanzisha. Tumeona kocha Nabi ameweza juzi kwenye mchezo wa juzi dhidi ya Kagera Sugar, watu wengi walikuwa walidoubt baada ya kuweza kumwanzisha Clement Mzize, kijana mdogo kabisa kutoka team B na kuweza kupanda moja kwa moja mpaka kwenye senior team. Kwa hiyo watu wengi sana walijiuliza, je, Makambo vipi? Inakuwaje kocha Nabi aweze kumwanzisha Fiston Kalala Mayele na Clement? Lakini impact imeonekana, kijana Clement umeona kabisa ana sifa zote za kuwa striker, na striker sio striker tu, ni striker hatari. Tumeona hata kwenye mchezo wa juzi ameweza kufunga goli, lakini licha ya kufunga goli aliweza kumtengenezea Fiston Kalala Mayele nafasi nzuri kabisa, ilikuwa clear chance, lakini bahati ndio hivyo. Tumsifie goalkeeper Kagera Sugar aliweza kusave vizuri. Lakini kingine kwamba kocha Nabi ambaye mshambuliaji huenda ambaye akamuona kwa jicho la tatu ni huyu Clement Mzize. Tunaona kabisa hata kwenye mazoezi yao Victown endapo akiwa anafanya ni striker ambaye huwa mara nyingi sana anawasumbua mabeki. Kwa hiyo kwa namna moja au kwa namna nyingine tayari Nabi ameshaona mbadala wa Fiston Kalala Mayele ni Clement Mzize, kijana mdogo kabisa, kwanza ni ana spidi, lakini anajua kujiposition.
Yes.
Licha ya kujiposition anajua kufunga, anajua kuliona goli, anajua kupunguza mabeki, anajua kupiga chenga. Kwa hiyo ana vitu vingi sana ambavyo vinamfanyisha kocha Nabi aweze kumwangalia kwa jicho la tatu kuweza kumpatia nafasi. Na kama ambavyo umeona mechi ya kwanza tu kuweza kupatiwa nafasi, ameonyesha kitu gani ambacho amekuwa nacho. Ameweza kufunga goli ambalo goli limeweza kuibeba timu kuweza kuchukua pointi tatu, ambao kwenye mchezo ambao Dar es Salaam Young Africans walikuwa wako vizuri sana kwenye kupossess, huenda kwa sababu labda ya uchovu au kwa sababu huenda la uwanja ulikuwa na maji, lakini ndo goli ambalo limewapa heshima Dar es Salaam Young Africans, ndo goli ambalo limewapa kuendeleza rekodi yao ya mchezo 46 bila kufungwa au bila kupoteza kabisa. Kwa hiyo ni mshambuliaji ambaye mwenye kariba inaendana kama na Fiston Kalala Mayele.
Yeah.
Tumeona hata kuna nafasi moja ambayo aliweza kupunguza mabeki akaweza akashuti, lakini ikaenda nje. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye mwenye spidi, mwenye akili, mwenye nguvu, kila kitu anacho. Kwa hiyo mimi na imani kwamba kocha Nabi akiweza kumfundisha au kumuingiza kwenye mfumo, na imani anaweza kuwaletea impact kubwa klabu ya Dar es Salaam Young Africans katika mashindano ya ndani na mashindano ya kimataifa.
Sawa sawa, hayo ni hizo tunasema ni opinions zetu, sio eh? Kwa habari kamili mtu anaweza kupata au mtazamaji wetu anaweza kupata gazeti Sport Express kwa leo ambalo tumechambua vichwa vya habari viwili kutoka kwenye gazeti hili.
Pointi ya msingi ni kuwa nasi kuanzia siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa kwenye meza ya magazeti, na pia fanya kusubscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali, niko na Tony na tunapewa udhamini mkubwa sana na TOK General Supply Limited, J&R Mtita Unisex Saloon. Tunapewa udhamini mkubwa sana na Clean Shave pamoja na Tony Touch mkata umeme. Habari njema kwamba ni msimu wa sikukuu tayari umeanza, na kama msimu wa sikukuu tayari umeanza, basi kuna punguzo la bei pale ambapo unaenda kufanya manunuzi yako pale TOK General Supply Limited. Na hawa ni wauzaji wa vifaa vya ujenzi pamoja na samani za ndani. Wanapatikana Chanika Nyeburu, opposite na Kilimanjaro Bar. Kama unatoka Gongo la Mboto pale, ukishuka basi upande wako wa kulia utaona jengo kubwa kabisa la TOK General Supply Limited. Fika pale ujipatie vifaa mbalimbali vya ujenzi kama tiles.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.